Lakini kwa masikitiko makubwa, leo tulikuwa na ziara ya kutembelea maeneo yetu ya Msisili A na Msisili B katika na Kambangwa katika kata yetu ya Mwananyamala. Kwa kweli tumetembea, tumeona athari ni kubwa sana. Wananchi wengi majumba yao yameingiliwa na maji, na hivi sasa tunavyozungumza hawapati maisha kama ya kawaida, maana yake hawaishi kwenye nyumba zao. Lakini vile vile tunategemea tusipochukua hatua za tahadhari tunaweza tukapata magonjwa ya mlipuko, kwa sababu haya maji yameingia mpaka yamefurika mpaka kwenye vyoo, na maana yake ni uchafu vile vile umechanganyika na maji. Tunahitaji kufanya hatua za haraka, kwanza kupata dawa kwa ajili ya kuzuia magonjwa ya mlipuko, lakini pili kufikiria sasa namna gani tunaweza tukaokoa na wananchi wetu wakarudi katika maisha yao ya kawaida. Njia ya kawaida ambayo huwa tunafanya mara kwa mara ni inapotokea jambo kama hili, tunaleta pampu, mashine za kunyonya maji kwa ajili ya kunyonya maji kutoka kwenye mabwawa na kuyamwaga nje. Lakini hii ni njia ya dharura, temporary. Ila sasa tumekuja kutafuta suluhisho la kudumu. Ndio maana katika msafara wangu nimekuja pamoja na mainjinia kutoka manispaa yetu ya Kinondoni, lakini vile vile nimekuja na mainjinia kutoka Dawasco na Dawasa, ni Dawasa eh? Dawasco, mainjinia wa Dawasco nimekuja nao, lakini vile vile nimekuja na mratibu wa kanda wa NEMC. Wote kwa pamoja, hizi kwa ujumla wake ni zaidi ya wizara tatu, kwa maana ya watu wa Dawasco wanawakilisha wizara ya maji, kwa sababu haya mambo ni maji, wanaweza wakatupa utaalamu wa kutosha namna gani tunaweza tukapambana na maji. Lakini watu wa NEMC wanawakilisha wizara ya muungano na mazingira, tuone kwamba tunawezaje, serikali inaweza kutusaidia vipi kuhakikisha tunatunza mazingira na watu wetu wanabaki salama. Lakini vile vile manispaa wanawakilishwa na TAMISEMI. Tumeamua kuleta watu wote hawa ili tuchanganye utaalamu na tuone namna gani tunaweza kutatua tatizo letu hili la kudumu. Na baada ya kuwapa pole wananchi, lakini vile vile tutoe wito. Kwanza ni marufuku kwa mwananchi yoyote kuendelea kujenga kati ya mabwawa haya, kwa sababu ujenzi wa mabwawa haya inasababisha maji yatoke katika maeneo ambayo yalipaswa kukaa na kuwafuata wananchi. Kwa hiyo watu wasijenge. Lakini la pili, tunatoa katazo kwamba wananchi wetu wasitupe matakataka maeneo haya ya mabwawa, kwa sababu takataka hizi ni sababu vile vile ya kuharibu mazingira, lakini vile vile ni sababu ya kuondoa uwezo wa bwawa kuhifadhi maji. Lakini vile vile takataka ni sababu ya kuleta mlipuko wa magonjwa. Lakini mimi kama mbunge wa jimbo ninaungana na wananchi hawa kuwapa pole sana, lakini naungana nao kugharamia gharama ya mafuta kwa ajili ya hizo pampu ambazo zitatafutwa. Lakini vile vile hata ikipatikana pampu ya kukodi, basi mbunge kwa kutumia mfuko wake wa jimbo, ni pesa za wananchi tutazitumia kugharamia kukodi wa mashine hizo za kunyonyea maji, lakini vile vile kugharamia mafuta ambayo yatatumika kuendesha hizo mashine za kunyonyea maji.
Songoro Mnyonge, diwani wa kata ya Mwananyamala. Songoro Mnyonge, diwani wa kata ya Mwananyamala. Kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema, tumeona karibu 70% ya maeneo ambayo yanakaliwa na wakazi wengi katika kata yangu yamepata mafuriko. Yapo mafuriko ambayo mengine ni ya kujitakia, lakini mengine yametokana na ukosefu wa miundombinu ya kutosha. Makazi yamekuwa mengi na miundombinu ni michache. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa serikali kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema, kuendelea kutusaidia. Sisi tulishapeleka mapendekezo yetu manispaa kwamba tunahitaji mifereji sio chini ya 5 mikubwa ndani ya kata. Mifereji hii ikikamilika itapeleka maji mahala ambapo panatakiwa, na maji hayatakuja kwenye mabwawa ambayo hatimaye yakifurika maji yale yanarudi kwenye makazi ya watu. Mpaka sasa tumepata mfereji mmoja ambao ujenzi wake unaendelea. Ni matarajio yangu Kwamba serikali itasikia kilio chetu na ile mifereji mingine ambayo tumeshaiainisha iweze kupatikana haraka, na gharama zake sio nyingi kubwa sana. Kwa madhila ambayo wananchi wameyapata, mimi nadhani milioni 650 hazilingani na madhila ambayo wananchi wameyapata. Kwa hiyo serikali ikifumba macho ikatupatia hizo milioni 650 kwenye kata, tutakuwa tumemaliza hili tatizo, litabaki sasa kuwa historia na wananchi watakuwa wanaishi kama wanavyoishi, kama ambavyo wananchi wanaishi katika maeneo mengine. Kwa hiyo
Naitwa Justin Lukaza, ni mhandisi wa manispaa ya Kinondoni. Kama tulivyoona kwamba wananchi wa kata ya Mwananyamala wameathiriwa sana na maji, lakini kusema ukweli watu wengi wamefata maji, kwa maana wamejenga kwenye mabwawa, wamejenga kwenye mkondo wa maji walio wengi. Na sisi pia tunao viongozi katika mpaka ngazi za chini, kama alivyokuwa anasema mwenyekiti wa mtaa, kama mlivyomsikia na kama mlivyoona, bado kuna nyumba zinaendelea kujengwa pale. Tulivyoenda pale kwenye msikiti, mmeona kuna nondo zinaendelea kujengwa. Kwenye manispaa sisi juzi tumekaa kama kikao kwa ajili ya kutafuta hela za kujenga mitaro kutoa maji kwenye makazi haya ya watu, ikiwa ni msaada ambao tunadhani kwamba ni wa kudumu. Lakini kitu kingine ambacho tunaanza kukifanya sasa hivi ni kutoa makatazo. Tutapitia wale wote ambao wamejenga kwenye mito, kwenye mabonde, tunataka waondoke. Kwa sababu sio kwamba wanahatarisha maisha yao pia, lakini pia wanaifanya hata serikali isiweze kutulia. Kwa sababu wanapopatwa majanga, sisi kama serikali hatuwezi kukaa kimya. Kwa hiyo wito wetu kwamba wale wote ambao kwenye mabonde watoke. Sisi immediately hapa wale ambao wanaendelea kujenga zile nyumba ambazo mmeziona tutazivunja.